Karibu sana popote pale ulipo mtazamaji, kabisa tunazungumzia yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Ramadhan Amin, niko na Isaya Maepo, moja kati ya mashabiki wa Young Africans ambao wanakuja moto kweli kweli kwenye namna ambavyo wanalizungumza boli. Tuko naye hapa, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana na masuala mazima yale ambayo yamekuwa ni gumzo hapa mjini. Huyu anavutia la kwake kuhusiana na masuala mazima ya basi, lakini hawa nao wanajibu mapigo kwa sawa swala zima la uwanja. Tuko na Isaya hapa kwa ukubwa wake na ukaribu wa uongozi wa club, pengine akawa na taarifa nzuri kuhusiana na uwanja wao ambao watu wamekuwa wakizungumza sana, lakini tutakuwa na majibu mazuri hapa pengine kutokana na zile taarifa ambazo amekuwa akizipata. Bwana Isaya, kwema?
Kwema kabisa ndugu yangu.
Bwana, weekend imeendaje mzee wangu?
Weekend tumeimaliza sasa hivi tuko kwenye mapambano kabisa.
Au sio?
Mwanzo wa Mapambano yanaendelea kabisa, mwanzo wa wiki kabisa.
Mapambano yanaendelea. Bwana, Simba bado wanaendelea na fujo zao bwana. Weekend hii tumeona wanashusha basi lao bwana, pengine huenda lile likawa la jezi kwa sababu limekuja kabisa na nembo ya chapa ile ya Jayrutty. Pengine tunaweza tukaona likatambulishwa kuwa ndo lile basi ambalo wao walitarajia kuwa ni basi la jezi kwa ajili ya mauzo tu. Ni kwa wanaendeleza ule ubaya ubwela. Sasa kwako hii ni taarifa njema mzee.
Yani bana, ndugu mwandishi, kwanza ngoja ni fly kwanza. Mabasi tuishazoea.
Ndio.
Kitu kama mabasi sio kitu cha ajabu saa hizi mjini. Kuna mabasi yapo yanabeba abiria, kuna mabasi kama Katalama, yapo kibao. Yaani kwa sasa hivi swala la basi halina issue sana ndugu mwananchi.
Ndio.
Kabisa.
Kwa hiyo masuala mazima ya basi na uwanja ni vitu viwili tofauti.
Ndugu mwandishi. Yaani kweli uwanja na gari kweli unaweza na basi unaweza kuvifananisha? Yaani wewe unaweza kwenda kwenye kampuni ya Scania pale ukaenda kutoa oda ya uwanja, ndugu mwandishi?
Kwani saa wewe huwezi leo ukajinadi kutokana na basi?
Siwezi kujinadi. Yaani kwa sisi hizi timu kubwa zilizofika kwenye jinadi kwa ajili ya uwanja, kwa ajili ya basi, ni kitu ambacho yani akiingia akilini, labda akili yako kidogo tuipime. Yaani kuipima kati ya uwanja na basi. Yaani unaweza kuvicompare kweli? Hapana ndugu mwandishi. Mimi siwezi kukubaliana nayo.
Huwezi kukaa mbele kwenda kujinadi kuhusiana na basi.
Siwezi kukaa mbele kwenda kujinadi kwa ajili ya basi. Yaani basi na uwanja. Yaani mimi nitajinadi kwa ajili ya uwanja. Na timu kubwa kinachohitaji, yani timu kubwa kinachohitajika pale ni vitu kufanya vikubwa. Kwa mfano kiwanja. Kiwanja kinaingiza pesa. Gari linatoa pesa. Lile basi linatoa pesa. Sasa mimi ukiniambia nichague kati ya uwanja na basi, mimi nitachagua uwanja kwa sababu uwanja una faida.
Sio basi.
Sio basi, basi linatoa. Basi linatoa. Yaani basi huwezi, yaani huwezi kabisa ndugu mwananchi.
Lakini basi nao sinakuwa na nafasi yake kwenye namna ya uendeshaji wa klabu, wa timu.
Basi sawa, basi lina muhimu wake, lakini basi kwa mfano labda nichukue tu kidogo mwandishi. Swala la basi. Kwa mfano sisi hizi timu kubwa. Mechi nyingi sana tunatumia ndege. Unaweza kutoka na ile basi lako lile, ukatoka hapa hilo basi ukaenda nalo Mwanza, ukatoka basi ukaenda nalo Singida. Hapana, tunatumia ndege. Ina maana sisi kwa sisi, sisi ni basi lolote linatufaa, lakini kusema kwamba basi sisi cha muhimu ni kiwanja tu.
Kwa ni bora sasa hivi mwanze kupambania mpate ndege Yanga Afrika.
Tupate ndege. Tupate ndege. Basi tulishazoea. Kwa timu kubwa tunachohitaji tupate ndege yetu. Yanga Afrika tunachohitaji tupate ndege, sio basi. Tupate ndege na kiwanja, tutakuwa tumemaliza mambo yetu kabisa.
Pengine mkileta ndege mtawafumba mdomo.
Ya, ndege achana nayo bwana. Ndege inapanda juu. Kwa sababu ukiangalia hizi timu zetu kubwa, Simba, Yanga, Azam, tunatumia ndege. Kwenda mikoani ndege. Basi halina nafasi kwenda mkoani, labda libebe mashabiki. Lakini hakuna mchezo wachezaji wakubwa wanaobebwa na basi.
Ndio.
Basi tunasema ni mechi za nyumbani. Unatoka nalo kwa mfano unatoka nalo klabuni, unakwenda nalo KMC, au unatoka huku unakwenda nalo Chamanzi, au unatoka uwezo ukatoka nalo hapo kaenda nalo Mwanza basi.
Ndio.
Hizi timu zilishavuka huko.
Kwa pengine za ndani huenda mkaleta ndege wazee.
Yani sisi ni ndege. Au mambo ya mabasi tena sisi tushatoka. Mabasi tunayo. Sisi malengo yetu tupate ndege na uwanja. Unatosha kabisa. Ya mabasi sisi mabasi hatuna shida nayo mabasi. Mabasi tunayo ndugu mwandishi. Wewe mabasi yoni. Toka wewe Yanga na Simba zianze tunashirikia mabasi. Miaka yote tuna mabasi.
Ndio.
Au
sasa hivi habari ni ndege.
Habari ni ndege, acha na mabasi, mabasi tuishatoka. Wewe miaka yote hizi timu Simba na Yanga toka zinaanzia tunapanda basi. Au tuko tunapanda nini? Kuna cha ajabu hapo?
Hamna cha ajabu.
Hamna cha ajabu, lakini ukileta ndege, yani watu ndio watakuwa na maajabu kidogo. Tutaona kweli hao watu wamepiga hatua. Swala la mabasi, miaka yote mabasi yapo toka 1935. Mabasi na mwaka 1966 wanatumia mabasi. Sasa cha ajabu kiko wapi hapo?
Bwana, uwanja bado imekuwa ni gumzo na wenzenu wamekuwa kama fimbo kuwachapa kwa kile ambacho kimekuwa kikizungumzwa. Walitarajia pengine mpaka sasa hivi kuna namna fujo zingekuwa zinaendelea pale Jangwani, lakini ni kama pako kimya.
Ndugu mwandishi, swala la uwanja liko pale pale. Yaani swala la uwanja kujengwa liko pale pale. Sasa sisi sasa hivi hatuwezi kuongelea mambo ya uwanja sana kwa sababu tuna mechi mbeleni hapa. Tuna mechi tarehe 13. Sasa mambo ya uwanja tufanye nini? Uwanja utajengwa. Haijalishi ni kesho, haijalishi ni lini. Ila uwanja utauona kwa sababu uwanja kwanza, cha kwanza, uwanja wetu unajengwa mjini.
Ndio.
Uelewe kwanza maana ya mjini. Ina maana mjini kinachohitajika ni bajeti kubwa.
Ndio. Sasa si tayari mzabuni kashapatikana?
Tayari, ndio maana nilikwambia usubiri mipango. Uwanja utajengwa pale.
Au ndio tunarudi kwenye mshika mawili moja umponyoka? Mnataka kwanza mmalize kwanza na masuala mazima ya kuchukua ubingwa.
Kwanza cha kwanza sasa hivi watu waache mambo ya uwanja. Sasa hivi watu wakiongelea kwanza ni ubingwa wetu kuutetea.
Ndio.
Mambo ya uwanja kwanza watu waache kwanza, watu waache kabisa. Tuna jambo letu tarehe 13. Baada ya hapo tutaendelea. Tukishabeba ubingwa, tukatetea ubingwa wetu.
Ndio.
Basi tuanze mambo ya uwanja. Sasa hizi masuala ya uwanja tuyaache kabisa.
Na focus na mechi ambazo zimesalia.
Na mimi nilikuwa nawaomba wananchi na wanachama wa Yanga Afrika, sasa hizi focus yetu tulenge mechi tu. Haya mambo mengine tuachane nayo, si ya nini na nini na nini na nini. Watatupoteza kwenye mechi kwa sababu sisi tunachohitaji ni ubingwa, na ubingwa lazima tushinde. Lazima tushinde mechi ndio utangaze ubingwa. Tumebakiza mechi 5 na mtani mechi 5. Atakayeshinda zote nani atakuwa bingwa? Ina maana bingwa atakuwa ni Yanga. Ina maana sasa hivi sisi tuchoangalia focus yetu ni kubeba ubingwa tu. Mechi zetu tutazicheza vipi, tuungane nguvu moja ili tuweze kucheza michezo yetu yote.
Mwache shoti za uwanja, majezi, mabasi hayo.
Hayo mabasi, uwanja, hayo tuachane nayo. Tufocus mechi yetu inayofuata tarehe 13.
Toka hapo Mwanza.
Tushinde. Tukitoka hapo Arusha. Baada ya Arusha Mwanza. Ndio mechi zetu zilizopo mbele. Hayo mambo mengine sio uwanja sio nini, hayo achana nayo. Mashabiki nawaomba sana mashabiki wanachama wa Yanga, sisi la kwetu ni kuungana kwa pamoja kuipambania timu yetu. Twende tukaipe support. Tuna mechi tarehe 13 itakuwa inachezwa Kigoma. Wanachama na mashabiki na wapenzi wa Yanga, twende tukaipe timu yetu nguvu. Na tukitoka hapo tuna mechi tarehe 18 tutakuwa Arusha. Twendeni tukaiunge nguvu timu yetu, kwa sababu bila sisi mashabiki na wanachama timu haiwezi kupata nguvu. Hapa sisi tuungane ili kuweza kuipa nguvu timu yetu ili tuweze kupata matokeo mazuri. Na baada ya hapo tukitoka tarehe 21 tutakuwa na mechi Mwanza ya FA. Sasa watu wote mawazo yetu tuangalie hizo mechi, hizo porojo si nini nini hizo tuachane nazo sisi.
Bye sana, nikushukuru sana.
Pamoja sana.